Bwana asifiwe. Ningependa kukukaribisha katika ibada ya asubuhi ya leo katika sehemu ya neno leo ikiwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka wa 2020. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo ametupa na ili tukaweze kuwa katika uwepo wake anaposema na mioyo yetu. Hivyo mpendwa msikilizaji, karibu na ili tuweze kugawana neno lake Bwana asubuhi ya leo. Kwa jina ni Pastor Peter Wanene, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninafurahia kwamba hata katika hali ambazo tunapitia, Mungu wetu amekuwa mwaminifu. Ninajua hata mahali uliko, lolote unapoendelea kufanya siku baada ya nyingine, Bwana amekuwa mwaminifu na amekuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo mpendwa, karibu kwa sababu ya neno ambalo Bwana amepata kunena moyo wangu asubuhi ya leo, na pia ananisaidia na ili nikaweze kusema nawe asubuhi ya leo. Ningependa kabla ya kuingia katika neno, basi tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wako na ukuu wako na uaminifu wako ambao umeudhihirisha juu ya maisha yetu kufikia asubuhi ya leo. Ni asante kwa sababu umetujali. Asante Bwana kwa sababu umepigana vita kwa niaba yetu. Na asubuhi ya leo tunaitwa zaidi ya washindi kwa sababu Bwana umetushindania. Pokea sifa, pokea na hata utukufu. Asubuhi ya leo Bwana, tunaamini kwamba umeandaa meza na Bwana unatarajia tukaweze kumega mkate pamoja na wewe. Kwa hivyo Baba, tunaomba kwamba kupitia Roho wako Mtakatifu ukaseme na mioyo yetu, na ili tukaweze kusikia mausia yako, na ili Bwana ukapate kutuinua katika kiwango kingine cha kukuamini na hata kukufuata wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo msikilizaji, asubuhi ya leo ningependa tugawane neno, na neno hili nimelipa ama ujumbe nimeupa kichwa hali ya kutomwekea Mungu wetu mpaka. Ningependa tujifundishe na tujikumbushe juu ya kutomwekea Mungu mipaka ama mpaka. Na tunasoma katika kitabu cha Zaburi mlango wake wa 78 na ni somo ndefu, na naamini kwamba tutasoma kwa haraka, alafu kwa wakati wako utalisoma kwa utaratibu na kwa wakati mzuri, na najua kwamba tutapata kubarikiwa zaidi. Nataka tusome kuanzia aya ya kwanza, na ningependa tutasoma kwa haraka ili tusikie Bwana anataka kusema nini. Aya ya kwanza, Biblia inasema hivi kwamba enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari, ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao. Wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake. Naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisichojitengeneza moyo, wala roho yake haikuwa imara kwa Mungu. Wale Waefraimu wenye silaha wapiga upinde walirudi nyuma siku ya vita.
Hawakulishika agano la Mungu, wakakataa kuenenda katika sheria yake. Wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha. Mbele ya baba zao alifanya mambo ya ajabu katika nchi ya Misri, konde la Soani. Aliipasua bahari akawavusha, aliyasimamisha maji mfano wa chungu. Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto. Akapasua miamba jangwani, akawaonyesha maji mengi kama maji ya vilindi. Akatokeza na vijito gengeni, akatelemusha maji kama mito. Lakini wakazidi kumtenda dhambi walipomuasi aliye juu katika nchi ya kiu. Wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Naam, walimwamba Mungu wakasema, je, Mungu aweza kuandika meza jangwani? Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula, atawaandalia watu wake nyama. Hivyo Bwana aliposikia akaghadhabika, moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli. Kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala hawakutumainia wokovu wake. Lakini aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyweshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni, akaiongoza kuzi kwa uweza wake. Akawanyeshea nyama kama mavumbi, na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari. Akawaangusha kati ya matuo yao pande zote za maskani zao. Wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyovitamani. Hawakuachana na matakwa yao, ila chakula chao kikali kivinywani mwao. Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli. Pamoja na hao wakazidi kutenda dhambi, wala hawakuyaamini matendo yake ya ajabu. Kwa hiyo akazikomesha siku zao kama pumzi, na miaka yao kwa hofu ya kusitusha. Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Wakamkumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao. Na kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema, husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote. Akakumbuka ya kuwa wao ni kiwiliwili, upepo upitao wao wala haurudi. Walimwasi jangwani mara ngapi na kumhuzunisha nyikani. Mstari wa 41, wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Mstari huo wa 41, wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Bwana wetu apewe sifa. Mpendwa msikilizaji, neno la asubuhi ya leo tunajifundisha juu ya kutomwekea Mungu mipaka. Na katika mstari huo wa 41 tunaona kwamba watu hawa ambao Bwana amekuwa akinena katika mlango huo ni wana wa Israeli, ambao ni taifa ambalo Mungu alikuwa amelichagua yeye awe Mungu wao na awe kiongozi na awe mfalme wao. Na tunaona matendo makuu ambayo yametajwa katika kitabu hicho, na tunaona tunapofika katika aya hiyo ya 41 tunaambiwa kwamba hata baada ya matendo Haya mengi mema makuu, basi tunaona kwamba la mwisho lililotendeka kutokana na watu hawa ni kwamba wao walirudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka, na huyu alikuwa ndiye mtakatifu wa Israeli, Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jambo ambalo ningetaka kulikazia asubuhi ya leo ni kwamba tuna mtumikia Mungu ama tunamwamini Mungu ama tunamfuata Mungu ambaye ni Mungu ambaye ana tabia halisi ambazo tunatakana kuzifahamu, na ndiposa wakati wote tunapoendelea kuhusiana na Mungu tuweze kutembea pamoja na yeye. Na kwanza ni vizuri tufahamu mambo matatu yanayohusiana na tabia yake Mungu, kwamba Mungu Biblia inasema kwamba Mungu ni mwenye nguvu zote. Kwa Kiingereza tunasema he is omnipotent God, Mungu mwenye nguvu zote. Tabia nyingine ya Mungu ni kwamba Mungu ni mwenye ufahamu wote. Kiingereza inasema he is omniscient God, all knowing God. Ni Mungu ambaye ana ufahamu wote. Tabia ya tatu ya Mungu ni kwamba Mungu yuko pahali pote ama kila pahali wakati mmoja. He is omnipresent God. Na hapa tunaposema kwamba tusimpatie Mungu mpaka ama tusimpe Mungu ama tusimwekee Mungu mpaka, ni baada ya sisi kufika kiwango cha kumfahamu Mungu katika uhalisi wake na katika tabia zake, kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu zote, yeye ni Mungu mwenye ufahamu wote, yeye ni Mungu ambaye ako pahali pote kwa wakati mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo hawa watu hata baada ya Mungu kutembea nao, ametangulia wakati tumesoma mahali pale, tumeona matendo makuu ambayo Mungu aliwatendea alipoamua kwamba hili ni taifa lake. Tunakumbuka wakati ambapo Mungu alipanga mpango wa kumtuma Musa katika nchi ya Misri kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Farao. Na tunaona kwamba Mungu ilimsababisha atende miujiza ama alete mapigo juu ya Wamisri, mapigo yapata 10, na ndiposa wapate kuondoka katika utumwa ule katika nchi ya Misri. Kwa hivyo baadhi ya matendo makuu ambayo yameorodheshwa katika mahali ambapo tumesoma ni kwamba jambo moja ni kwamba Mungu aliwatoa katika utumwa kule Misri katika ishara na maajabu makubwa. Baada ya yeye Mungu kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu kupitia ishara nyingi na maajabu makubwa katika nchi ya Misri. Walipoanza kutoka na kuelekea katika safari yao ya kwenda katika nchi ya ahadi ama nchi ya Kanaani, tunakumbuka kwamba kuna wakati Bwana alivyotengeneza njia kwenye bahari. Walipofika kwenye bahari ya Shamu na wakawa kwamba wamefuata na adui wao na wakawa hawana msaada mwingine ijapokuwa msaada ambao ungetokana naye Mungu. Na tunaona Mungu anamjulisha Musa la kufanya, anamwagiza ainue fimbo yake juu ya maji, na tunaona mara maji yanatengana na yanapatikana njia ambapo Waisraeli waliweza kupita katika hali ya nchi kavu. Tumesoma kwamba pia Mungu aliendelea kutenda mambo makubwa katika njia yao ya kwenda katika nchi ya ahadi. Hawa watu hawakujua njia kamili ya kwenda katika nchi ya ahadi. Na kwa hivyo katika jangwa na upana wake Mungu akasababisha kwamba watakuwa na ishara. Biblia hapo imetuambia kwamba Mungu akaweka wingu ambalo lilikuwa linawaongoza mchana na pia nuru ya moto ikawa inawaongoza usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akawapatia ishara ambazo zingewasaidia kufahamu njia ya kwenda katika nchi ya ahadi. Wingu siku wakati wa mchana na nuru ya moto wakati wa usiku. Tumesoma pia matendo makuu ambayo hawa watu walisahau kwamba Mungu walipokuwa kwenye jangwa na hali ya jangwa ni kame na hakuna mvua mara nyingi, basi wakati walipokosa maji Mungu alisababisha akawapa maji katika hali hiyo ya kuwa jangwani.
Tunaambiwa kwamba walipohitaji mkate, Mungu aliachilia mana, chakula ambacho tunaambiwa kwamba ni chakula cha mbinguni, chakula ambacho ni cha mashujaa. Mungu akaachilia chakula na ambao ni mkate, ambao ni mana ambayo Mungu aliwapa, na wakashiba na wakatosheka. Wakaendelea kudai, hata wakawa wakidai chakula aina nyingine, na Mungu akafungua njia akawateremshia nyama na wakala nyama wakashiba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hapa ni kwamba hawa watu, wakati neno linasema kwamba walirudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa Mungu mpaka, ni kana kwamba walisahau matendo yake Mungu, wakakosa kumjua Mungu katika tabia zake ambazo tumetangulia kuzitaja, kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu zote, yeye ni mwenye ufahamu wote, yeye anapatikana mahali popote ama pahali popote wakati mmoja. Hizo ndio tabia za Mungu. Na kwa hivyo tunapojifundisha kwamba tusimwekee Mungu mpaka, ni baada ya kutambua tabia za Mungu, kwamba hakuna jambo ambalo linaweza kuwa zaidi ya uwezo ama nguvu alizo nazo. Hakuna jambo ambalo linapita ufahamu wake. Hakuna jambo ambalo tunaweza kulifanya kwa siri kwamba tuko mbali na Mungu, kwamba yeye haoni, kwa sababu Mungu ako kila mahali kwa wakati mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona njia moja ambayo tunathibitisha walimjaribu Mungu na wakampa Mungu mpaka. Tunakumbuka wakati wapelelezi walitumwa katika nchi ya ahadi kwenda kupeleleza jinsi ile nchi ilivyo, na wakatumwa wapelelezi 12. Na tunaona kati ya wapelelezi hao 12, 10 walirudi na taarifa za kuvunja moyo, na wakaja wakisema kwamba hakuna haja ya kwenda kule katika nchi ya ahadi kwa sababu walikutana na majitu, walikutana na watu wenye miramba minane ama watu wenye misuli mikubwa. Na kwa hivyo walipojipima na wale watu wa nchi ya ahadi, wakaona kana kwamba wao ni panzi, na wakaona kana kwamba Mungu wao wanaweza kumpa mpaka, kwamba hana uwezo wa kuwashindania hata katika hali ya kumiliki nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inaposema kwamba walirudi nyuma, jinsi Mungu alikuwa amewaongoza na mahali alikuwa amewafikisha, katika mtazamo wa Mungu aliwaona watu ambao wamekosa msimamo, watu ambao wamerejelea nyuma, watu ambao hawajajua tabia za Mungu kikamilifu. Mpendwa msikilizaji, jambo hili la kutokubaliana kwamba wanaweza ingia katika nchi ya ahadi iliwasababisha wakawie kwenye njia na wakachukua yapata miaka 40 badala pengine ya kuchukua muda wa mwaka mmoja ambao wangetumia na waingie katika nchi ya ahadi. Mpendwa msikilizaji, Biblia inaposema kwamba haitakikani tumwekee Mungu mipaka, ni kwa sababu ni vizuri tumfahamu Mungu katika tabia zake, kwamba yeye ana nguvu zote, na kwa hivyo hakuna mahali ambapo tunaweza sema kwamba nguvu zake zimefika mwisho. Hakuna wakati tunaweza sema kwamba ufahamu wake umefika mwisho. Hakuna wakati tunaweza sema kwamba yeye Mungu haoni ama Mungu hayuko. Bwana apewe sifa. Mpendwa msikilizaji, ni vizuri tumwamini Mungu katika tabia zake tatu, kwamba yeye ni mwenye nguvu, yeye ndiyo mwenye ufahamu wote, na yeye ako kila mahali kwa wakati mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu anaweza mambo yote. Tunasoma kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34:7 tunasoma kwamba mtumishi wa Mungu Musa alikuwa na miaka yapata 120 wakati alipokuwa anakufa. Lakini tunaambiwa kwamba alikufa akiwa angali macho yake ina nguvu. Alikufa akiwa bado nguvu zake Hazikupungua hata katika umri wa miaka 120. Wapendwa, ni vizuri tumjue Mungu kwamba yeye ndiye anapea nguvu wale ambao wanapungukiwa na nguvu. Yeye anaongezea walio wanyonge uwezo wa kusonga mbele hata kama hali zinaweza badilika. Kama Mungu aliweza kumtimizia Musa, na hii ni wakati wa Agano la Kale, Mungu anaweza kutenda hata makuu katika Agano Jipya wakati ambapo tunaishi. Na wakati mwingine hata tumefika miaka 50 na tukafikiria kwamba kama wengine walishindwa kufanya mambo walipofika miaka 50, hata basi pengine nasi tunaelekea mahali pale, na kwa hivyo tutapungukiwa na uwezo, kwa sababu tumeshindwa kutambua na kukumbuka tabia za Mungu ni kwamba yeye ndiye anaongezea walio wanyonge nguvu na uwezo, na hakuna jambo ambalo linamshinda ama linampita Mungu katika ufahamu wake na katika uweza wake. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Biblia inasema watu hawa Mungu aliwatazama katika hali hii. Tumeambiwa kwamba watu hawa Mungu aliwaona kama kizazi kenye ukaidi na uasi. Mpendwa msikilizaji, katika hali ya kumpea Mungu wetu mipaka ama kuonyesha kana kwamba Mungu wetu hana uwezo wa kukabiliana na hali tofauti tofauti katika maisha yetu, Biblia inasema kwamba Mungu anatutazama kama wa kizazi ambacho ni kikaidi na chenye uasi. Na Biblia inasema kwamba Mungu pia akawaona kama watu ambao wasiotengeneza mioyo. Tunatakana tutengeneze mioyo yetu na iambatane na neno la Mungu kulingana na uwezo wake Mungu wetu. Tumesoma hapo tukasikia kwamba Mungu alipowatazama aliwaona watu ambao hawakuwa imara, roho zao hazikuwa imara kwake Mungu, na hawakumwamini Mungu wala hawakuutumainia wokovu wake, na ndiposa walijaribu kutafuta.